Shalom na karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Imani kutoka Yerusalemu. Mie wenu Joseph Ndung'u na nimetembea na wandugu zangu, hebu wajitambulishe kwa majina.
Kwa majina naitwa Solomon Liwan.
Ni kwa majina ni Isaiah Domunyang kutoka Pokot Central.
Basi ndugu wa Isaya, tuongoze kwa maombi.
Na tutaomba. Baba yetu Yahweh, tunakushukuru kwa siku ya leo, kwa vile umekuwa kiongozi wetu, umetulinda, umetuongoza. Baba yetu Yahweh, tunakuuliza uwe pamoja nasi, anza nasi hata mwisho. Tutakushukuru na kulimidi jina lako. Utupe usemi ili tupate kunena neno lako kwa ushujaa, pia Baba kwa ukweli wako. Tuwaomba hayo machache ya kufikia katika kiti cha enzi, na ni kwa jina mwanao Yeshua Mesia naomba na kuamini. Amen.
Amen. Asanteni sana wasikilizaji wetu na wale wote ambao wamejiunga nasi siku ya leo.
Ndasaranya wo tericho mbo chenka terecha kwamba sete.
Leo tuko hapa live pia tuweze kujadiliana nawe mambo ya maandiko.
Micha yete ke ngolona kongi mbo ngala kikirut.
Kama huo wimbo ulivyoimba,
Leta kelmai tuma kewere wala tumda.
inasema Yahweh anafadhili,
Ngolo sionjini Yahweh.
ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira,
Pa kisionjin. Amachinye nyonore kalawel.
ni mwingi wa rehema.
Nyop chongdo kisionjin.
Hiyo ni Zaburi 145 mstari wa 8.
Kitabu nomba Saburi ngolo ngala joni.
Basi tulikuwa hapa Sabato iliyopita
Nda wiki na kimi cha yete sabat na kiwer galma kwa.
na tukaweza kujadiliana nanyi mambo mengi sana.
Kichang ala cho kiki matagang ala na jo chang.
Na siku ya leo pia tuko tayari.
Sisete mi cha kapsaj.
Hata unaweza tutumia rafa ama utupigie simu.
Muje nde pruecha anda ke kere palaliande ngo.
Kaa karibu na kalamu na karatasi, nitakupatia nambari za studio.
Tepene psaje nde kera nambe ni jobo studio.
Basi na tuanze. Nao Mwokozi wetu alikuja hapa duniani,
Endan kiun sarunde nyang winete
na siku kama ya leo, siku ya Sabato,
Akwasis nyopele nyanyete basis wa sabatu.
aliweza kuingia kwenye kusanyiko ama sinagogi,
Kimatakile sinagogi ama wapa kiriomo.
akalihubiri neno lake Muumba wetu.
Akwam dangaliondo na basarunde nyo.
Habari hiyo tunaipata katika Luka 4 mstari wa 16.
Akenyor kingalechoni Luka 4 tonele 15 ka konga.
Na andiko linasema hivi:
Mwo kikirutionon ile.
akaenda Nazareti,
Kiwo nyinde Nazareth
hapo alipolelewa,
wopa kinara nyinde.
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
Letingirel jas wa sabatu letikirel kaye.
kama ilivyokuwa desturi yake,
Kiwo nyinde sinagogi letikile nyo taptanyi.
akasimama ili asome.
Letine kile konetin kiyong ta konetisha.
Akapewa chuo cha nabii Isaya,
Keta nyinde nyikumut nyobo wer koyona Isaya.
akakifungua chuo,
Kayat nyikumut yonai.
akatafuta mahali palipoandikwa.
Akayar wom nyo kikikir.
Nasi siku ya leo
Acha sisete
tutakuwa tunarejelea maandiko,
kipete aketang wom nyobo kikirut.
tunaandika mahali palipoandikwa, tunasoma mahali palipoandikwa
Acho kinetecha kichina kirote.
ili tuweze kulijibu swali lako.
Ata keweye kuna tebu nyole nyingu.
Haya, karibuni sana na mjisikie mkiwa huru.
Achikwa toko tericho la pai alam tena kelo chikwa tiokote.
Na ndugu Solomon, karibu sana.
Yes. Sunday.
Tunaona Mwokozi wetu Yahshua Mesaya alipumzika siku ya Sabato.
Yeah.
Je, tunafaa kuitunza siku hii kwa njia gani, ama ni mambo gani tunafaa kuzingatia siku ya Sabato?
Tunafaa kupumzika siku ya Sabato kama vile iliandikwa katika maandiko.
Naam.
Yes.
Tungefaa tupate hiyo ushahidi ndipo watu wajue kwa nini wanafaa kuizingatia hii siku ya Sabato. Na sisi kama wimbo ulivyosema,
Nda kagamchine ja ketera ngala sabato leta ngalandoi kikirutionai.
tuna jukumu la kuhubiri
Enda tingeti ja mwaun nyo kyomdoi.
kwa mataifa,
Ambo pipa pundon.
kwa sababu hiyo ndio kazi ambayo Mwokozi wetu alituachia hapa ulimwenguni.
Ambo lo ishenyon yo kipswecha sarunde nyo ta kimi ngwineteny.
Na sisi sio wale walio wengi
Amela che klenye ja cha chang.
wanaoliharibu neno lake Muumba wetu.
Cha nyorai ngaliondo iinde nyo.
Sisi tuwazingatia maandiko
Kirose kikirut.
na tunasema vile maandiko yanavyosema.
Akeng'alan cha china mwo kikirut cha.
Kwako ndugu Solomon.
Sawa?
Utueleze mambo gani tunafaa kufanya siku ya Sabato na yale hatufai kufanya.
Tunafaa tupumzike siku ya Sabato kulingana na maandiko. Hebu tusome katika kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 21.
Kutoka 34
Mstari wa 21.
mstari wa 21, andiko linasema utafanya kazi siku sita,
Kile yie ishe uta sisi yole mut ka konga.
lakini katika siku ya saba utapumzika,
Wala sisa mut ko den imung'eny.
wakati wa kulima mashamba
Ta ke ye paparen
na wakati wa kuvuna pia
ata ta kila itakol.
utapumzika.
Imung'eny.
Ndiposa sasa tumesikia kutoka maandiko ya kwamba
Kai kalama cha kupana kikirula.
utapumzika siku ya saba
Imung'eny asisa mut ko den.
wakati wa kulima shamba,
Ata ka ye paparen
hata wakati wa kupona pia
ata ta kila paren itakol.
utapumzika.
Imung'eny.
Hivyo ndio maandiko inasema.
Lenye nyoni wala moito kikirut.
Hebu tuangalie katika kitabu kingine cha Yeremia 17:21 hadi 22, tuone tunaweza kutoa mzigo katika nyumba zetu ama kuleta nje ama kuingiza ndani.
Kirosa kitabu namba Yeremia ta wala kisuta tukun asisa sabatu na anda kicheng'uno koran tukun jo sitoto yande wo.
Yeremia 17:21 inasema, Yahweh asema hivi, jihadharini nafsi zenu, msichukue mzigo wowote siku ya Sabato, wala msiulete ndani kwa malango ya Yerusalemu.
Basi tumesikia pale ya kwamba haturuhusiwi kuchukua mzigo siku ya Sabato.
Kalama chamba tona landa mamchini nye kisutu ji atingere raso sabatu kwa sinyo kimungai meste msi nigisin.
Huwezi kuchukulia ya kwamba wacha nichukue mizigo yangu niweke nje
Meste nye pe kule nya korkor kya wale sanya so sabatu.
ama ulete kwa nyumba.
Ande iluto leka.
Hapana, utawacha tu hivyo hivyo kama vile maandiko inasema.
Imung'enyi letina moito kikirut.
Basi shukrani na wasikilizaji wetu, tuko kwenye studio
Nda saranyo wo limicha micha amba studio.
na leo tuitaka kusemezana na wewe moja kwa moja.
Kama ke cha ke ngalana ko kwa sete akonga mba konga.
Nambari yetu ya rafa ni ama ya kutuma ujumbe ni 0711
Kai nambe ni chona jina ki kimuche te to man ngalionde ngunyi ke makenyi
0711 104 104
0711 104 104.
104. Naam. Na ukitaka kutupigia simu pia tuko tayari kusemezana na wewe moja kwa moja.
Atoke make brune mba nyini ngalone ko acha mba konyin anyi nambe.
Nambari ya simu ndiyo hii 0729 109
Anyo nambe 0729 anyo le 109 109.
109 ama pia 0732
Nyonanga
344
le 344 411.
411. Tupigie simu na pia tutumie arafa, na kwa upole na kwa unyenyekevu tutaweza kulijibu swali lako.
Pruna nyi pat kuwe kuna ya tebu te ngom ba mon nan go letini lenya bolo mela ngala mela jicha.
Na maandiko ndiyo yanatuongoza katika usemi huo,
A ke kikiru tina muchai kuporwe cha wala ke peto bangala joni.
na nitasoma kitabu cha Petro wa kwanza 3:15.
Nda ki somna kitab no Peter nya batai samak tole taman gomut.
Andiko linasema,
Mo kikirut la.
muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu
Ala ko nafsa Jesu la pai owe kina chi.
awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu,
Owe kina ngalaki kana nyomoringwa.
lakini kwa upole na kwa hofu.
Wolo amba nan ngo yi patokengun.
Nasi huwa kila siku tunapokuja hapa
Kanya na porola si poroina ngatul yo top kon jai.
tunakuwa tayari kukujibu swali lako na kwa upole na kwa hofu kubwa sana.
Kiwe ku jaga tepu tiangwa amba mot nan ngo amba yi patokengun tokol.
Lakini mambo yote tunazingatia maandiko,
A kita ke weye kuna ja to weye kuna ja le kot gule waja mamani nyona. Wolo kikirut yo weye kunone ja.
kama vile tunapata katika Timotheo wa pili 3 mstari wa 16.
Le tinyor yine kitab nomba Timotheo nyobo dei samak tonle taman ko mut ka konga.
Haya, hata naona maswali yameanza kuingia.
Nda le tini ba die kan ki kuchuku tebut.
Na kuna ndugu ameuliza hapa swali,
Mi werinyo kateb tebutie.
amesema anaitwa ni dada, ni mwanadada anaitwa Frida,
Chepto nyo kuro Frida.
na anatuuliza, je, ubatizo wa kweli ni gani
Kateb lo ubatizo nyobo mano kinyono.
na ni nani aliyefanya agano na Ibrahimu?
Ang'onyo ki akisel ngo Ibrahimu.
Anasema anaomba tumueleze.
Kanye kami mwoe lenda mwowech ane.
Ndugu Solomon.
Mwenye alifanya agano na Abrahamu ni Yahweh.
Naam.
Tukiangalia katika maandiko tunapata Yahweh aliweza kuongea na Musa kabisa na hata akafanya agano na yeye.
Naam. Kabisa. Naam.
Tukisoma hata katika hiyo kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza hapo mpaka hapo chini hivi.
Wacha tusome hapo Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Inasema, Yahweh akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikiao, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Hivyo sasa ndio tumesikia vile Yahweh alifanya agano na Musa na Abrahamu, akiwaambia kwamba toka katika nchi yako uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Naam. Kabisa.
Na Abraham alitii vile aliambiwa na alifanya.
Kabisa. Ndio hivyo.
Yeah.
Na pia tuongezee Mwanzo 17 mstari wa 7.
Kamwa la tasini kitabu nebo Mwanzo 12 darasa 17.
17 mstari wa 7.
17 mstari wa 7.
Andiko lasema hivi: Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe
Mwo kikirutiela. La akisil tanyana ga kachechem kongi
na uzao wako baada yako
ngo yiyengu letungunyi
na vizazi vyao,
ngo yi pika kwa letungwa
kuwa agano la milele,
kala ko akisil nyobo kokai
kwamba nitakuwa Yahweh kwako
lo lukuna Yahweh mbolo yiminyi
na kwa uzao wako baada yako.
ngo yiyengunyi letungu.
Na Yahweh anazidi kupeana ahadi ukisoma hapo chini ambazo alimwapia Ibrahimu na uzao wake.
Endan kitata akisel paponyo Yahweh akwamji Ibrahimu ngo yeny. Swali la pili.
Naam.
Nikajaribu tuone kwamba ubatizo wa ukweli ni gani. Kwa hivyo tutaangalia kitabu cha Mathayo 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Mathayo 3 mstari wa kwanza
Mpaka wa pili.
hadi wa pili, mstari wa kwanza. Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema,
Ambosi na kingeti Yohana Mbatizaji akikomto ambo ole surkwen
tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
kimwochi la okaten ambolo paina toim kerekwa.
Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya
Mbolo nyoni nyikeng'alana werkonda Isaya
akisema, sauti ya mtu aliye nyikani,
akimwa la kite utyochi nyo loko ole surkwen
itengenezeni njia ya Yahweh,
la outen artananginde Yahweh
yanyosheni mapito yake.
outen kiwerut kaji.
Kwa hivyo mwanadamu ana kitu cha kwanza ni kutubu
Naam.
La nyopa tai keketa
na kumwamini Yahweh.
akegan nginde Yahweh
Na baada ya hapo ubatizo utafuatilia.
akile twaton yo kripta kibatisanata.
Kwa hivyo tutaangalia hiyo mstari wa 13 hapo 3
Irose cha tonde taman ko somok tonde somok mbak dikteno kweta tonde taman ko mut ko deny.
mpaka 17.
Mstari wa 13 hapo Mathayo 3.
Mpaka 17.
Naam. Wakati huo Yashua kaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Kengun parointa none kengun inde Yohana mpaka ole Galilaya tekite batisan nginde.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema,
Yani ngin kengun inde Yeshua wolo kimara nginde Yohana kekerei kamwala.
mimi nahitaji kubatizwa na wewe,
La kamukchino batisanana nyilengi.
nawe waja kwangu?
Mbane nya kengun nanyi wolo mitala nenya.
Yashua akajibu akamwambia,
Kuwe ki Yeshua ya kamwochi la.
kubali hivi sasa,
Chama lete nyi ye.
kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Mbolo le nyoni wana mchino teke punta man la wir.
Basi akamkubali.
Ba kicham nyo.
Naye Yashua alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini,
Atini kiwonya Yashua kepasan koposo nanginde pag.
na tazama, mbingu zikamfunukia,
Ke larosa yima ke ya kiyotyi yima.
akamwona Roho wa Yahweh akishuka kama hua akija juu yake.
Kasuwa mukulo nginde Yahweh kimikiraku leje tuka ngutoni kuna maparakonyi.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema,
Klarosan kitewut nyokinguna yim kimwoe
huyu ni mwanangu
le nyetenyi kuweri nyan.
mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Nyolep chamane nyan chamena keg.
Kwa hivyo tumeona ya kwamba
Kasuwecha mbatoni la.
Mwokozi wetu akiwa kielelezo chetu
La kasuwecha la serundenja nyin le kipornate.
aliweza kutoka nchi ya Galilaya
Kim konguna koroni pa Galilaya.
na akaenda mpaka Yordani,
Akuwa mpaka ole lalwa Yordan.
kwa maana kule kulikuwa na maji tele.
Mbo lo woni kimitoni yechang pa woni.
Naye akisha kubatizwa,
Ta kiwonya kepasan.
tunaona ya kwamba Roho ilikuja ikaacha juu yake.
Kesuwecha la kengunyu mukulo parakonyi.
Na tujue ya kwamba ubatizo wa kweli ndio huo,
Na kengitune la kipasan ni paman kinyoni kiluta chi pa har le do akengusa.
hakuna nyingine.
Mami nyanga.
Kwa hivyo ndugu yangu, tuangalie Mwokozi wetu
Kerosa weri nyo serundenyo.
kuwa kielelezo.
Kele konyo le nyo kiripei.
Kwa hivyo tutaangalia kitabu hiyo cha Yohana
Rosa kitabu non pa Yohana.
tuone kwamba kwani mbona mtu anabatizwa kwa maji?
Amban ne nya take pasano chi pag.
Kwa hivyo tutaangalia Yohana 3 mstari wa 3 mpaka 5.
Kirosa tonle Yohana tonle 3 takweta tonle 3 mpaka takwet 5.
Yashua akajibu
Kuwe kiasyo ai.
akamwambia, amina amina nakuambia,
La nyoman mwawunyi la.
mtu asipozaliwa mara ya pili
Atoma ki nye chi kinyila deny.
hawezi kuona ufalme wa Yahweh.
Masuwi nye painda nyopa nginde Yahweh.
Nikodemo akamwambia,
Kumwochi Nikodemo da.
awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Mukochi le ne ke ye atokile ko poyon.
Awezaje kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Muko le ne kilit muyeto kame nyopo deny ake ye.
Yashua akajibu, amina amina nakuambia,
We kiasyo ai. Le nyoman nyoman mwawunyi.
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
Atoma ki nye chi amba pako amba mkulag.
hawezi kuingia ufalme wa Yahweh.
Memukonye taklit painda tonginde Yahweh.
Kwa hivyo hii ni Mwokozi wetu ndio alinena mambo hayo,
Mo sarunde nyonye te kengalan ngalete chechera.
na akanena kuhusu ubatizo wa maji,
A kengalan parako kipasana ta pag.
ikiwa ni kuzaliwa kwa maji na kwa Roho.
Amba keichi amba pag ngomba mkulag.
Kwa hivyo tutamalizia katika swali hilo katika kitabu cha Warumi 6 mstari wa kwanza,
Kirosia kitabu non bo Warumi 6 ka konga tonle tag.
tuone kwamba mbona mtu anashikwa kwa maji.
Lo omba nenya teketipchini chi pag.
Tunafuata nyayo ya nani?
Ribeja ngonyu nya tikipotisana chi ketipchi keluto pag har. Ribeja kelyongo.
Hebu na tusikie maandiko
Keros ketera kikirut.
Warumi 6 mstari wa kwanza.
mpaka 6.
Tuseme nini basi?
Lo kimwocha nenya.
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Kemang mba ngok takitasa propya.
Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Ewo. Achacho keparta ngok no kemang'echa ngat lene mba ngok nya.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Yashua Mesaya?
Mosuku kwanye hola chala pai kepasana jamba nginde Yashua Mesaya.
Tulibatizwa katika mauti yake.
Kikipasana cha omba menyi.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo
Nyini le nyoman kikitipecha ko nginde ambara kibatisanat.
katika mauti yake, kusudi kama Mesaya alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba,
Omba menyi. Omba kerete kilele tina kitutinginde Yashua omba roryonginde papo.
vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Lenyoni acha tugul kepe omba relin nyobo sapon.
Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake,
Kilele tina kotuye kikituye chake omba kimusteu nyobo menyi.
kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake.
Ngat tugul tutukwa amba kimusteu nyobo kituto ngole nyenye.
Mkijua neno hili,
Atoko ngutu kwa ng'olyondonitiny
ya kuwa utu wema wa kale ulitundikwa pamoja naye,
la otaptana kip nyinyonya kipakkai le kikiparta konginde.
ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
Atakuwayaka pora pangok makepagishe china nyungok ngat.
Kwa hivyo tunaona katika sehemu hiyo ya kwamba
Kasuwecha nyombo ponila.
kwa hivyo mtu kubatizwa ni kuingizwa ndani ya maji,
La kepa upatisanoni yipasa nyi pamale katepchi kinyini kiluto chi pag har.
Hiyo ni kusema kufa na Mesia kwa dhambi.
Le tasunate nyopo nyoni kimwoe lo kemenyi kong'inde Mesia itutunyi mbo ng'okwo.
Kwa hivyo Mwokozi wetu alipeana ujumbe
Kitata serunde nyo ndo mwatita
ama alitupatia njia nzuri
ande ama kikonech or nyona karam
kwamba kaburi ya maji ndio tutashikwa,
la ndo le ng'wen nyopo pau nyo kitupchinecha tino kiposonecha
na tunapotoka kwa maji
tino king'etunocha pau
tuenende na upya wa uzima.
kepenyu ombo lo poin nyopo sopon.
Kwa hivyo hiyo ndio njia pekee ya ubatizo, hiyo
Or nyoni ong'kit nyopo ara kibasanat
ambao ni wa kweli.
akinyoni nyopo man.
Kwa hivyo nikapikia mahali pale
Korelchina ambo atesya ambo weyekwan teputyononi ambo woponi mbolo chamba teputyo kirongwel tuwalar wechara.
kwa sababu maswali ni mengi.
Asante ndugu Isaya, ndugu Solomon. Kwa wasikilizaji wetu,
Mbo wer kachola pai
hebu niwapatie nambari za studio.
mi kekone kwa nyon namba studio
Nambari ya rafa yetu ni 0711 104 104 na nambari yetu ya simu ni 0729 109 109, ama unaweza piga simu kwenye 0732 344 411. Basi tuko tayari kupokea simu yako na arafa ni nyingi sana. Na
Tingeto chachara timi chap sajwa ketoka tebut ko kwa ngo kitum ko chono yonu kwa tugul wer nda yomut.
ndugu Isaya, kuna swali kutoka kwa ndugu Pius
Kateb nyo le salim ton wer nyo kokon tebut ko ngona wer nyo jilende Pius.
na swali lake, hebu tupokee simu kwanza.
Tere keny simu nona.
Hello.
Hello.
Yes, ujambo.
Sijambo.
Haya, karibu.
Mimi nauliza hivi.
Naam.
Nimetamani sana kuingia kwa hii kanisa ya Jumamosi, lakini kuna kanisa mbili yenye hii yenu ya Yahweh na hii ingine ya Sabato hii ya Advent.
Naam, karibu. Naam.
Kwa hiyo sielewi tofauti gani iko kati ya hizi makanisa mbili tu. Mi nikiona Advent naye inaongoza tu vizuri kama hii ya yenu tu, isipokuwa tofauti yenye nimeona ni jina tu Yahweh na hii ingine sijui ni Mungu. Sasa tofauti kubwa tu ni jina, ama kuna ile utofauti yenye huenda pengine au wengine hawajaelewa? Alafu ya pili,
Naam.
kuna nini, nimesikia pia nyinyi na kusema kwamba wanawake hawawezi ruhusiwa kama ni kuhubiri, na hii sijaelewa kweli yenyewe ni kimaandiko vizuri ama juu mi naona ni kama kitabu ya Amos ama sijui ni gani, ikiwa nimekosea huenda nyinyi mtajua, juu inasema kwamba siku za mwisho mimi nitamwaga roho yangu juu ya watumishi wenu wake kwa waume.
Naam. Okay. Naam.
Sasa ikiwa mwanamke hawezi akaruhusiwa kuhubiri, hii roho yenye Mungu atamwaga juu yake itakuwa ni ya kazi gani? Na mi naona wakati mwingine Paulo naye alisema kwamba mwanamke anapohutubu ni lazima afunike kichwa.
Naam.
Sasa hii maana ya kuhutubu ni nini kama si kuhubiri?
Ni sawa sawa. Asante, tumelishika swali lako. Asante sana, tumepokea hiyo. Acha tupokee simu nyingine.
Alo,
Hello to you.
mimi ni Peter Markatuan kutoka Tapeny.
Karibu sana ndugu Peter.
Mimi niko na swali hapo.
Yes, karibu.
Sabato iko kwa amri 10.
Aha.
Swali ya pili, mama akichanja kuni siku ya Sabato ni kosa?
Naam. Mama akitafuta kuni.
Swali ya tatu.
Haya, sawa.
Swali ya tatu.
Naam.
Watu wetu wengine wanasema mji Yerusalem imeshuka.
Naam.
Iko hapa soko.
Aha.
Ni kweli?
Haya, tutathibitisha kutoka kwa maandiko. Haya, basi tumeweza kuyapata hayo maswali. Wacha tupokee ingine.
Halo, hamjambo bwana.
Hatujambo sana ndugu James.
Kabisa kweli, huyu ni bwana James Paul Moshi nikiwa Central.
Naam, karibu sana.
Mimi nina maswali matatu.
Asante, karibu.
Swali la kwanza,
Yes.
Yesu Kristo alitabiriwa atazaliwa na ndiye atakuwa mkombozi.
Naam. Naam.
Ilitabiriwa na nini Nabii Isaya. Je, Yeshua ambaye nyinyi mnahubiri pale alitabiriwa na nani?
Yes. Okay.
La pili, Yesu Kristo, kwa nini Yesu Kristo alibatizwa?
Yes.
Na alibatizwa kwa jina gani? Ya mwisho, huyu Yesu Kristo alikuwa anahubiri Kapernaumu, Emau na Yerusalem.
Naam. Naam.
Kwa nini yeye hakuenda kuhubiri sehemu ya Bethlehemu mahali alizaliwa?
Naam.
Asante.
Karibu sana ndugu James. Haya, sasa. Naam, swali lingine. Hello. Hello, karibu. Tumempoteza huyo. Basi tuko na maswali mengi vile nimeona ndugu Isaya na ndugu Solomon. Lakini kuna hili ambalo nilikuwa nauliza ambalo tumeulizwa na ndugu Pius. Kulingana na Sabato ni ngapi? Je, Pasaka ni Sabato? Sikukuu ya Pentecost ni Sabato? Na sikukuu ya vibanda, je, kuna Sabato ama aina za Sabato ni ngapi?
Tunaona ya kwamba sabato zimetajwa katika sehemu mbili.
Kaswach ale sabato kikeng'alana ambo woptina deny.
Kwa hivyo tuna sabato ya maumbile,
Mitoni nyina kimitoni
sabato ya maumbile
nyina kimi
ambao inapatikana katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 2 hapo.
nyina rumo namba tonle mwanzo tonle deny tonle deny.
Kwa hivyo hiyo tunasema ni sabato ya maumbile,
Nyoni ne kimwoe ale nyoni ne kimi nyine mito.
na sabato ya siku kuu ni sabato pia.
Hata chete sukute ne chete le samaga takul lagi sabato njoni.
Kwa hivyo tutaangalia sabato ya maumbile tuone hiyo kitabu cha Kutoka 31 mstari wa 16 na 17.
Rosa nyopo tin le nyine ba yin ne batina ke nyine ke nginde yawe ka sabato nyono bo aton le.
Andiko lipi, samahani?
Ni Kutoka 31 mstari wa 16 na 17.
Kutoka tonle tama sama ko konga tonle taman ko mut ka konga da ko taman ko deny.
Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato, kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele.
Kamwa chala legle chomba choni ye nyo no mon ngo Israel sabato akoros sabato non nyo man bolo akisir nyo ko kai ngo ko kai.
17.
Ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele, kwani kwa siku sita Yahweh alifanya mbingu na nchi, akastarehe katika siku ya saba na kupumzika.
Kwa
Kamwa nginde ya wala mbolo nyoni yole kipor na tambani ko chane mbolo kimonginde ya son ba mut ko deny.
hivyo hiyo ni sabato ya maumbile,
Nda asis nyoba kimi nyoni nyobo oswechi na ina ke
na pia siku kuu ni sabato.
hata tukul sokote na je sabato.
Tukiangalia kitabu ambayo labda hatutasoma kwa nafasi kwa maana tunaona maswali mengi.
Sisuwe cha chang teput makisomani ya kitabu ndo chang ya chang ya ba kitabu no lo makisomani chang chon le ja mbolo karkini bi ka wala ka terkin teputo bi wala ka sany.
Kitabu cha Walawi 23 tunaambiwa ya kwamba sabato zangu ndio hizi
Mba kitabu no ba wala mo cha la sabato ne ja kiche.
ambazo mtafikia mbiu kwa nyakati zake.
Chino kutine kwa konto tine ke rel ta proindine chi.
Ambao tutasoma kitabu cha Kumbukumbu 16 mstari wa 16
Isomene cha kitabu non bo anda bo Kumbukumbu kumna tonle taman ko mut ka konga tonle taman ko mut ka konga.
tuone hii sabato ya siku kuu ni gani.
Keswena chan lo parandon pa suku kwa asis ne.
Kumbukumbu 16:16.
Mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Yahweh
Kala kanyel sama kama mwaka nyap kamran jole che kunye taw nginde yawe.
mahali atakapochagua,
Woni ka kal nginde yawe.
katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu,
Amba suku tonono ba nyono ba makatiana makitanye kimere na mie be bore na kimere na ri.
na katika sikukuu ya majuma,
Ngo nyono ba kita taukin.
na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Yahweh mikono mitupu.
Ngo nyono ba vivanda. Ama ma kanyo taw nginde ya ko mori kulyo bolo mane me kwane bo tonin.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba sabato ya maumbile na sabato ya sikukuu ambao ni mara tatu kwa mwaka.
Kasuka cha nyina kipo nyina kipengin tena kile kimung'o ngo nyina kamwoe chala kinyil somok mbo kenya konga.
Na tumeambiwa ya kwamba katika Idi ya mikate isiyotiwa chachu
Akamwoe chala mbo sukuto na manyi mi nyina mbo kit mkatam nye kimera ri.
na katika sikukuu ya majuma
Ngonyon bo kito taukin.
na katika sikukuu ya vibanda.
Ngonyon bo vibanda.
Na sikukuu hizi tatu
Akichete chile somok che.
Mwokozi wetu alikuja akatimiza mambo hayo.
Keng'wong'inde sirundenyo tugul akupundo sukutine chetechi tugul.
Na itaendelea hata katika ulimwengu mpya,
Akitesetai mpaka ng'unyine rela siaire kunoim.
hata katika utawala wa Mesia.
Hata mbo prondoni pa paita panginde Yashua.
Kwa hivyo katika sehemu hiyo tutakatishia hapo, kama kutakuweko na swali utafuatilia tu, tujaribu.
To relchinde ata wopone atone ata tokomanye kaminyi la sin kite te tema teba pambolo changi kiruto ja kaker na kacha amba proyin nyimi toni kuwonyot.
Na nikiongezea hapo kutamatisha tu,
Ndo ko to sina batone mbo wongyala.
katika hiyo mambo ya Walawi 23,
Mbo ton le Walawi ton le taman de ngo samag.
ndugu Isa ameeleza kuna sabato kadha wa kadha.
Kamwa wer nyo nyoman kangang le mitoni sabaton cho chang ko cho chang.
Kuna ile weekly Sabbath kama siku ya leo.
Mitoni ne ba sete le pamut ko den le tete mite ja sete.
Katika mwezi wa kwanza ambao tunajua ni mwezi wa Abib,
Mbo arawani pata le tingi ta jala kura arawani Abib.
baada ya ile siku ya 14, tarehe 15 huwa ni Sabato.
Bolo ta le tu ta siswa taman ga ngwane ton le taman ko mut ta ko sispa sabato nyonyanga.
Tukikuja katika mwezi wa saba wa biblical calendar,
Atokop kaja ambara amba mut ko den amba kalenda amba Biblia.
siku ya kwanza ya sikukuu ya vibanda huwa ni Sabato
La asas asis nyoba tai nyoba anda vibanda ko asis nyoba sabato.
na siku ya 8 huwa ni Sabato.
Akwa asis nyoba mut ko somok ko sis nyoba sabato nyo kiroso nyoman tugul.
Kwa hivyo Sabato ni nyingi na watu wana confuse Sabato, wanadhani zote zinamaanisha weekly Sabbath.
Mbo chang sabato lo no bi ba lo la jete ba pa mut ka ko den ngit.
Lakini tutaandaa fundisho lingine kuhusiana na aina za Sabato.
Gambas ta ke bete ke nyo kinetut ko wala ko jara jo poru nyo and artan jo ba sabaton. Nda jo ba kimindin.
Na kuna swali tumeulizwa hapa kwa upesi sana.
Mi toni tebna ka teb mba mba la wel mba kuskusia.
Kuna yule amesema angetaka kujiunga na kusanyiko la Sabato.
Kamwal mi chito anga nyo kopirwech atini simu mamanya kainenyo lomba kan tuyone kwa ke kwa wechara.
Na nikilitafakari swali lake anauliza ni Sabato ama ni kusanyiko lipi ambalo lina habari ya kweli?
Mka tokinanja tebutiet wana katamwoitoi chito katalendo yo nyono sabato nyine pa man ye mbe mbodi mbola kamwa mi cha wala kango chibu kwa.
Ndugu Isaya, hapo utalijibu aje? Kwa sababu tunafaa tueleze kabisa
Mbolo kateb la Isaya maka ke wai ka toni ne mbolo gamai ke wai ka nyo karama toni.
kwa nini hili kusanyiko la Assemblies of Yahweh tunasema ndilo liko na ukweli.
Mbane te ke moja la nyorio tan te mbangin te Yahweh nyokumwoja la nyete nyomi man.
Nakumbuka tuko tumefunza hapa vizuri kwamba kanisa ni mbili.
Kakikenet ya tai la wechara la kanisa ngodeny.
Kuna ile kanisa ambayo ni ya binti Zayuni,
Mi toni ne ble chebo Sayoni
inapatikana katika Ufunuo 12.
akrumu no nyoni Ufunuo 12 ton ta.
Kuna mwanamke pale ambaye ako na nyota na jua,
Mi toni korkotin toni nyo mi toni ko tinge to kokel ngo asis.
kumaanisha ndiye ako na ukweli na ako na nuru.
Akinyoni nyini poru la mi toni ko man atinge tolo point.
Na kuna kanisa lingine ni la binti Babeli
Mi toni anga nyolende chebo Babeli.
ambalo liko katika Ufunuo 17.
Nyo mi toni Ufunuo 17.
Na tunaona huyo binti Babeli ako na umati mwingi sana wa watu,
Akesuweni jala tinge to picho chango man jo picho chango man.
na anafanya ukahaba na wakuu na wafalme wa dunia hii.
Akuiga chepore nan ngo wetintin ko paito chobo ngwineteny.
Na Ufunuo 18 inaonyesha kwamba ile hatima ya huyo binti Babeli na wale ambao wanamfuata.
Akimwoye nyo kirutye woni landa ng'etune wolo landa ng'etunet nyole nyinyi nyobo chebo Babeli.
Na ndipo Ufunuo 18 mstari wa 4 inasema, tokeni kwa huyo mwanamke kahaba watu wangu,
Kanyon kanyoru cha Ufunuo tonle 13 tonle 4 mwolo ng'etunen wechara woloni ming'inde.
ili msishiriki mapigo ya huyo mwanamke.
Ata monomnyet anda monomnyot ngo mut kachi.
Ndugu Isaya, kusanyiko la kweli liko na sifa gani ambazo mtu akiliangalia hivi atatambua kwamba hapa ndipo ukweli ulipo?
Kateb Isaya lo werinyo Isaya ara sa ni pamano tingeto ando kiporno nele nyo kara nyo to suwa chi kisuwi le paman araneteny.
Naam ndugu yangu.
Nyoman werinyo.
Tutaangalia mbona tunazingatia jina.
Ampane teke nogiyone cha nyoman ke nogiye chemngotitone kain ke nome kain ke kabisa.
Tutaangalia Mwokozi wetu alipokuwa hapa ulimwenguni
Kerose sorunet kimitoni ng'unyineteny.
aliweza kuamuru mitume wafanye nini.
Kiyomis koito kwini.
Tutaangalia kitabu cha Luka 24 mstari wa 47 mpaka 48.
Luka tonle 24 tonle 15 ko soma mpaka ta.
Na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu, nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya.
Kamwa kanyoru chala kimwa lomto kwa mpaka ina tanginde ya kutore Yerusalem mpaka ngun tango achi kwa sawichan.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mwokozi wetu alipokuwa hapa ulimwenguni
Kasuwa cha sorunde nyo tini kimitoni ng'unyineteny.
aliweza kuchagua wale mitume 12
Ke makakal ko ito ya taman ko deny akuyomis
na akawaagiza kwamba wahubiri kwa mataifa yote
kuomchi pipa punton la pai ngala ka tau pongok akomba kaineny
habari ya toba kwa jina lake na ondoleo la dhambi.
ngo ngai ngo to ngok.
Mataifa hawakuwa na jina halisi
Kimatinge pepo punton wachara kaina tenyini le ori ni pa Yahweh.
kama vile tunavyoona Mwokozi akinena
Let kisuya cha sarunin mi ngolonei.
katika kitabu cha Yohana 4 mstari wa 22.
To mwa cha la to Yohana ton le angwan ton le taman de deny ko deny.
Yohana 4:22 nasema, ninyi mnaabudu msichokijua,
Soe kwa kingo mong te kwanye.
sisi tunaabudu tukijuacho, kwa sababu wokovu watoka kwa Wayahudi.
Kisoe cha nyo king taja. Mbolo nguno soruneto koro Wayahudi ndo wolo mi Wayahudi.
Kwa hivyo hii ni jambo la maana sana.
Ng'olyon yete nyobo kinyiu nyoman tosunot.
Mwokozi wetu alipokuwa akinena na mwanamke Msamaria
Letene kimitoni sorunet nyo ng'olonei ko nona kile nyon kibo Samaria.
hakuficha ukweli.
Kimawinye man.
Aliweza kuwaambia mnaabudu msichokijua,
Mwochi nyoman lo omi kwa sokini mong te kwanye.
lakini sisi tunaabudu tukijuacho,
Wolo socha nyo king tacha.
kwa maana wokovu watoka kwa Wayahudi.
Bolo nguno soruneto olo Wayahudin.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba
Suye cha anyila.
mbona tunataja jina la Yahweh?
Mbane te kure cha kaina tanginde Yahweh.
Mbona tunataja jina la Mesia?
Mbane te kure cha Yashua ama Mesia.
Kwa maana hii ni jina halisi kwa Waisraeli.
Mbolo nyete nyini le kaine nyo man ini kikita Israeli. Ikone chacho.
Ukitaka ukweli ufuatilia kwa hawa.
Toke makenyi kite man kite na pichete che ka ngalal wa Israeli.
Na kama vile tunavyosema siku ya leo,
Le tumwa chamba sete.
kwa sababu tulitumwa, Myahudi mmoja alitumwa hapa
Bolo kikiyon ko Myahudi ona ko ngulete.
ambaye alikuwa anaitwa Shomeka.
Ya kukura shomeka.
Akaja miaka wa 1970
Kengwen ton le kal makwa kenyisiek chon kimwa le mwaka wa 70.
akaingia hapa Kenya na akahubiri jina hili.
Akungorondele Kenya. Akwamda kainate kainanate kure chae.
Na tunapohubiri hivyo tuna ushahidi wa mambo hayo.
Kete komdo cha te tinge cha sawintan nyopa ngalete kimwoe cha.
Asante sana kwa nadhani hapo umeweza kueleza vizuri. Na swali lingine ilikuwa kuhusu wanawake.
Aya anda mitoni ng'elyon tianga ton yo katebe ya bateke koyutin.
Tumekuwa very categorical ya kwamba maandiko yanasema mwanamke haongozi huduma.
Kasuwa cha la mito mwo kikirula mamaka memukonye korka kundokyo.
Na tukasoma ni kitabu cha Timotheo wa kwanza,
Kinyor yale Timotheo nebo tai.
nadhani ni sura ya 2 mstari ya 12.
Ton le den ton le 12. Ton le 10 ko den.
Sidhani kama tutasoma hapo kwa sababu ya muda.
Makisomene chanya toni wolo chichi katep rosa toni.
Na kuna huyu ndugu anasema basi wakati watu ilitabiriwa kwamba watapewa roho,
Mitoni nyo kamwa lo tena kiking'or lo kitani pi mukulok.
then anasema basi ni kama kibali kilitolewa cha wanawake kufundisha.
Ente le to kikikon chemuna la kikitokor le netei.
Ndugu Isaya, kuna dosari katika hilo fundisho.
Mitoni ya kimeren kinetu joni.
Kwa hivyo katika sehemu hiyo tunaona ya kwamba
Amba woponi kisuye chale.
Maandiko haiwezi kuchanganyika
Memukonye kikirut ya to kulkulia ke ko chokara me ko choka le nomyo to ke namda konga.
na roho wa Baba wetu Yahweh hawezi akabadilika.
Ame mukonye kulonga pa monyo jawa tekele ka wayaka.
Kwa hivyo ndugu yangu ambao unanisikia sasa siku ya leo,
Weri nyonyo ilime cha nyumba seteny.
hebu chukua wakati wa mitume.
Chenge pronye kipa ko ito.
Ni kati ya mitume 12 ni mwanamke yupi alikuwa kati yao?
Ambako ito yale taman ko diny. Kor ka ngole ngonyole akong nyo kimi kwenu ngwanyo ki nyo ngitany.
Ama kati ya wale saba ambao walichaguliwa,
Anda chakile mut ko diny chakikal.
ni nani ambao unaweza pata kati ya wanawake alikuwa katikati yao?
Ngo kor ka nyo kisa chinyi chinyole yo kwenu pchoni.
Na wakati wa Mesia
Akomba pronie nyo mesiano.
uliona nani ni mama yupi aliyeweza kusimama na kufundisha?
Ngo yo nyo kile konetin nyo kikiwanga konetisha.
Tukiangalia tunaona ya kwamba wale wanawake wote walikuwa wanafuata Mesia na kusikiza mambo yake,
Ngas nyoru chala ata yotine cha kiripa mesia, kiripa mesia atakal atakater akarap ngale china ngolono mesiai.
lakini hatujawahi kuona kwamba walikuwa wakifundisha na kufanya kazi ya mzee na mhubiri.
Mami ya toka sweta la ke miton ki miton kunetei akal ko poyon akal ko amdoin.
Kama umepata ndugu yangu, unaweza kutusaidia pia.
Toka mitoni kone chana kikirut choni.
Wapi hapo?
Nimeulizia kwa ndugu yangu kama ana mahali ambayo ameona mwanamke alichaguliwa kuwa mzee ama au kuwa deacon.
Kabisa. Na pia nikiongezea katika Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 32 inasema, na roho za manabii huwatii manabii, kwa maana Yahweh ni Yahweh wa mchafuko, si nirudie, kwa maana Yahweh si Yahweh wa machafuko, bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya wateule.
Narudia.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii, kama vile inenavyo Torati nayo. Mstari wa 37 unasema hivi, mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na ayatambue hayo ninayowaandikia ya kwamba ni maagizo ya Yashua. Lakini mtu akiwa mjinga, nawe mjinga. Kwa ajili ya hayo ndugu, takeni sana kuhutubu, wala msiizuie kunena kwa lugha. Kwa hivyo andiko
Kile nyona kikirut.
linashuhudia kabisa waziwazi.
Mi sawinda ni nyoman lo konyin.
Yule mtu anataka kupingana na andiko
Chi nyomal je kumalake ko kikirut.
atakuwa anatimiza unabii ya kwamba siku za mwisho
Punto choni wer ko nan nyomo lo sosaram.
watu watalikataa neno la kweli
La ta pi ngalyondo man.
na watakubali mapokeo ya wanadamu.
Akate akatak te kut nda tokut chobo tangemut.
Kwa ufupi sana ndugu Isaya, Peter anauliza, je, Sabato iko kwenye amri 10?
Nyamba tongweni sa mitongweni yote nyale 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 mwalo mitoni sabato mbakiru jale taman.
Naam ndugu yangu.
Ai mitoni.
Katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8 mpaka 11
Basi hiyo hatutasoma, ataweza kujisomea mwenyewe na atapata ya kwamba ni amri ya ngapi katika zile amri 10.
ni amri ya 4 katika amri 10.
Naam, na hiyo sasa hapo tumemjibu vizuri. Na anasema, je, mwanamke anafaa kutafuta kuni siku ya Sabato ama kufanya shughuli za aina hiyo pale nyumbani?
Katika kitabu cha Kutoka 35 mstari wa, hebu soma mstari wa 5 hapo tuone tumeambiwa aje.
Kutoka
Ni Kutoka 35 mstari wa 3.
mstari wa 3 inasema, hamtawasha moto katika nyumba zenu kwa siku ya Sabato. Naam. Na
Hiyo mimi nafikiri hiyo imechifika kwa sababu imesema ya kwamba mtawasha moto katika nyumba zenu siku ya Sabato.
kabisa. Na kuna akauliza swali la 3, je, Yerusalemu kuna watu wanasema iko hapa duniani. Je, huo mji umeteremka?
Haujateremka.
Kwa hivyo hayo mafundisho yanatokana na nani?
Hiyo ni mafundisho ya wanadamu.
Na pia ukiangalia Yohana 8 mstari wa 43 hapo 4 unapata baba ya uongo ni Shetani. Yohana aliona muji ukiteremka baada ya Yashua Mesaya kuja hapa duniani na haja kuja. Kwa hivyo Yerusalemu pia, ndugu Peter, bado haijakuja hapa duniani. Na kuna huyu ndugu anaitwa James, kwa ufupi sana tuyajibu maswali yake ya 3. Anasema Yesu alitabiriwa na nabii Isaya na Yashua alitabiriwa na nani? Na tulikuwa hapa tukafunza vizuri kabisa ya kwamba ni kalamu ya uongo ambayo ilibadilisha jina la Yashua ikaweka jina la Yesu.
Sivyo?
Ni hivyo.
Kwa hivyo katika maandiko the original scrolls, na huo ushahidi huko kabisa, hakukuwa na jina Yesu. Jina Yesu hata maandiko yamekiri kwamba ni jina la Kigiriki, sivyo?
Ni hivyo.
Na tumekuwa clear hapa kabisa, ni jina ambalo halina wokovu, na ni vizuri tuseme ya kwamba tukiangalia kabisa katika the original Hebrew scriptures unapata hayo majina ya mataifa na mengine ambayo tuko nayo hayakuwa pale ndani. Kwa hivyo Yashua alitabiriwa na manabii kama Musa, nabii Yeremia, Ezekieli, Isaya pale, hata Zakaria, wote wamenena habari zake.
Isaya na ilinena Kiebrania.
Na wote walikuwa Wahibrania hao manabii.
Waebrania. Yeah.
Naam kabisa. Na swali lingine, Yashua alibatizwa kwa jina gani?
Ubatizo tunaona ya kwamba mtu habatizwi kwa jina.
Naam.
Kwa hivyo ubatizo katika tutaangalia Matendo 2 mstari wa 38 mpaka 39.
Matendo 2 mstari wa 38, sivyo?
Yeah.
Hadi 39 inasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila moja kwa jina lake Yashua Mesaya mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mteule.
Kwa hivyo sisi tunabatizwa katika jina la Yeshua.
Naam.
Kwa hivyo Yeshua mwenyewe alikuwa anatoka kwa Baba, hakubatizwa kwa jina lingine. Kwa maana yeye ndio mwenye kutoa uzima.
Kabisa. Kabisa. Na kuna mahali Paulo alizungumza na watu katika Matendo ya Mitume 19 mstari wa 3, akauliza, nyinyi mlipokea ubatizo upi? Wakasema walipata ubatizo wa Yohana ambao ulikuwa ni ubatizo
Batizo
Watoba.
wa toba.
wa toba. Kwa hivyo pale hapo awali hapakuwa jina Yohana alipewa, akasema, akaambiwa batiza na hili jina.
Apatize naye.
Lakini Yashua akawa kielelezo cha imani yetu, akaambia mitume mtabatizwa kwa jina la
Yeshua, kwa maana roho ilikuwa inatoka kwa hiyo jina.
Naam. Kwa hivyo Yashua alipatiana jina ambalo watu watabatizwa nalo. Swali la mwisho la ndugu James tukitamatisha, anasema ati Yashua alihubiri Kapernaum, kwingineko, lakini hakuhubiri Bethlehemu.
Kulingana na mahubiri yake tunaona ya kwamba vile alianza kazi yake na akachakua wale mitume 12 akawaagiza, akawaambia muende muhubiri injili ulimwenguni kote na muanzie Samaria, Yudea, ikienea mpaka ulimwenguni kote.
Naam. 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 Kabisa.
Alisema Yerusalemu.
Kwa hivyo mitume walianza na wakaendeleza hiyo kazi.
Kabisa. Haya, sasa hapo tumemjibu. Kuna huyu ndugu ambaye anajiita, tusome hizi SMS haraka haraka kwa ufupi sana. Huyu anasema anaitwa Mada kutoka Chemotong, anasema ni kwamba sisi ni kama tunapohubiri tunalenga wale ambao wanapumzika siku ya Jumapili. Je, sisi dira yetu ni maandiko, sivyo? Yaani ule mtazamo ambao tuko nao ni maandiko, na sisi huwa tuneni maneno yetu ambayo tumetunga, huwa tunanena maneno ambayo yako kwenye maandiko, na kila siku tunasema kitabu fulani imeandikwa. Na tunajua wakati Yeshua alikuwa pale, wakati alikuwa ameenda siku 40, shetani alimjia akamwambia mambo, badilisha hii mawe ikue mikate.
Kate.
Yeshua alimjibu aje?
Akawaambia imeandikwa,
Imeandikwa. Kwa hivyo it is written. Hiyo ndio moto yetu. Wakati sisi tunapohubiri tuna refer to the scriptures. Lakini iwapo kuna mafundisho mengine ambayo yako kando na haya maandiko, basi lazima tunene ukweli, kwa sababu ukweli unampa nini?
mtu uzima.
Inampa mtu uhuru na anakuwa na uzima. Hatuwezi kuja hapa tudanganye ambayo hayajaandikwa. Na iwapo tutasoma kitabu ambacho unaweza kuwa na ushahidi zaidi, ndio maana tunasema upige simu ndipo tuweze kukupata. Kuna huyu tukitamatisha, anasema ako na swali, anasema haieleweki hapo vizuri. Haya, na tunazidi kutamatisha pale. Kabisa maswali. Anasema kuna mtu anaitwa Cosmas. Sijui anasema ni mtu anafaa kuoa kwenye kanisa lingine.
Maandiko inasemaje pale?
Kwa sababu ya muda tunaona ya kwamba kuoa njia ni moja tu.
Naam. Kabisa.
Njia ni nuru na giza haiwezi ikampatana.
Kabisa.
Kwa hivyo sikiongeza mengi kwa vile nafasi ni fupi.
Muda umeisha.
Tukipata nafasi tutakuja kuongeleza zaidi.
Hata Amosi 3:3 inasema, je, wawili wanaweza wakatembea pasipo maagano? Na Wakorintho wa pili 6 mstari wa 14 nasema tusifungwe nira na wasioamini.
Na wasioamini.
Ni kwa sababu hakuna urafiki kati ya nuru
Kisa.
Giza.
na giza. Kuna huyu anaitwa Elizabeth anasema swali lake, je, jina Yahweh lilipewa nani na ni nani alibadilisha jina hilo la Yahweh?
Swali hilo ni swali nzuri sana.
Naam.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba wakati Musa alipotumwa kwa Waisraeli aliuliza swali, nitakapoenda kwa watu hawa na waniulize nimetumwa na nani?
Naam. Kabisa.
Akaambiwa uende waambie Yahweh wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo, hilo ndilo jina langu milele.
Kabisa.
Kwa hivyo ni Musa ndio aliambiwa jina hilo, na hata Mwokozi wetu alipokuwa hapa ulimwenguni, ningetaka tusomee kitabu kimoja tu.
Naam, nitasoma.
Kitabu cha Warumi 10 mstari wa
Warumi 10 mstari wa ngapi?
Warumi 10, tuone kwamba tunaokolewa kwa sababu gani?
Naam.
Warumi 10:16 mpaka 17.
16 hadi 17 inasema, lakini si wote walio itii ile habari njema, kwa maana Isaya asema,
10, hiyo ni 10:16 17.
Warumi 10 mstari wa 16 na 17. Naam, niko hapo.
Rudi nyuma.
Andiko linasema vipi?
Atakayelitia jina la Yahweh.
Atakayelitia jina la Yahweh.
Ni hapo tu.
21 ama 10:21, angalia hapo.
Hapana, ni juu.
Haya, sasa sawa, acha tulitafute hilo andiko tusikie linasemaje.
Bora kwa nyuma. Ni hapo 10 tu.
Sasa sawa. Ni Warumi 10 mstari wa 13 inasema, kwa kuwa kila atakayelitia jina la Yahweh ataokoka.
Endelea kidogo.
Mstari wa 14, basi mwamwitaje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni vizuri kama nini miguu ya wahubirio wa habari ya mema.
Kweli ni hivyo.
Naam.
Kwa hivyo mpaka watu wahubiriwe jina hilo ndio waelewe.
Naam. Kabisa.
Kwa hivyo kwa nafasi nafikishia mahali pale.
Haya, na anasema nani alibadilisha hilo jina? Kwa ufupi sana.
Aliyebadilisha jina hilo, tunaona ya kwamba katika Yeremia tunaambiwa ya kwamba kalamu yenye uongo ndio iliweza kubadilisha.
Naam. Kwa hivyo ni hawa waandishi wa maandiko wenye walikuja wakifanya translation.
Ndio walifanya mambo hayo.
Wao ndio walikuja wanatoa hili jina, wanaweka hili jina, wanakuja wanauliza watu, nyinyi mnamuita aje? Alafu wanaweka hilo jina
Hata kwetu Pokot hawakuweka jina God, waliweka tu Tororot.
ile ambayo mlikuwa mnatumia pale zamani. Na tunajua jina is a proper noun. Jina kama wewe unaitwa Isaya, hata uende Singapore bado itakuwa na Isaya, hata uende kule Cuba bado hilo jina haliwezi badilika.
Haibadiliki. Asante.
Na hakuna mtu ambaye huondoka hapa akienda Amerika jina lake linabadilika.
Hakuna.
Lakini mbona jina la Muumba liwe linabadilika kila mara?
Kwa hivyo kuna ile sababu ilifanyika ikawa hivyo.
Kabisa.
Kwa hivyo nafasi tukipata tutakuja kueleza zaidi.
Kuna ndugu anasema anaitwa Musa Komol. Anasema, je, wanawake wa kisasa wanapenda kushuka nywele sana? Je, maandiko inasema nini kuhusu jambo hili? Unajua message ukituma hapa lazima niisome na tulijibu swali lako kulingana na hekima ambayo tuko nayo.
Kwa hivyo hatutasoma hiyo, utaenda kusoma Petro wa kwanza 3 mstari wa kwanza mpaka 6, uone kwamba mwanamke, hata wewe mwanamke ambao unasuka nywele unakubaliwa mambo hayo na maandiko.
Naam. Kabisa. Basi wasikilizaji wetu, tumefika tamati. Haya, na sasa kama kuna jambo ambalo hatujaweza kulijibu kwa undani kabisa, ni kwa ajili ya muda. Lengo letu huwa ni kuweza kumjibu kila mtu Kila swali ambalo anaweza kutuuliza. Na ukitaka kutupata zaidi unaweza tupigia nambari ya simu zetu sasa personal. Wacha nipeane na yangu kisha hawa ndugu wapeane yao. Yangu ni 07 20 03 04 46. Jina ni Joseph Ndungu.
Yangu ni 0791065764. Mimi naitwa Solomon Liwan kutoka Kabra.
Na yangu ni 0721 61 01 26, ni Isaya kutoka Pokot Central Toskiria.
Haya, ndugu Solomon, tuongoze kwa maombi ya kufunga.
Tushukuru. Asante Baba yetu Yahweh kwa vile umetuongoza tangu wakati ule tulikuuliza utuongoze mpaka tufike tamati. Baba, umetufikisha. Wale wote waliuliza swali zao, Baba yetu Yahweh, wapate kupanua sikio zao na wapate kusikia na kufahamu Baba yetu Yahweh. Yahweh, hata sisi pia tuongoze watu tutawachana hapa, tunasema tuongoze mpaka tutakaporudi tena hapa katika hii mitambo Baba yetu Yahweh, ili tuweze kuhubiri neno lako, kutangazia wote wanaosikia, na tunaomba hata miguu yetu iwe sawasawa katika safari hii ya kuhubiri. Asante Baba yetu, tunaomba haya machache na ni katika jina safi la Yesu Baba yetu. Amen.
Amen. Asanteni na tupatane Sabato ijayo.
Asante.